Al Kheri Online TV.
Biashara inapokuwa na aina fulani ya udanganyifu, biashara hiyo katika Uislamu inakuwa haramu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ridhaa ya yule aliyedanganywa haikupatikana ridhaa halisi. Ridhaa yake ilikuja kwa yale aliyoambiwa ambayo sio. Kwa ridhaa lazima ije ridhaa kamili, mtu ameridhika kwa moyo wake kuingia katika huo mkataba. Hii ni sharti la kwanza ambalo linatakiwa lipatikane kwa muuzaji na mnunuaji. Halafu kuna jaizu tasarruf, muuzaji awe anaruhusiwa kisheria kuingia mikataba, mnunuaji awe anaruhusiwa kisheria kuingia mikataba. Anayeruhusiwa kuingia mikataba ni mtu wa aina gani katika sheria ya Kiislamu? Albaligh, alaqil, arrashid. Ni mtu ambaye umri wa utu uzima, ameingia katika umri wa baligh, akili yake iko sawasawa na anajua, ana ufahamu wa mambo ya biashara, ana ufahamu wa mambo ya pesa. Mtu aliyekamilisha masharti matatu haya, huyo anaitwa jaizu tasarruf katika sheria ya Kiislamu. Huyo ndiye anayeruhusiwa kununua, ndiye anayeruhusiwa kuuza. Watoto wadogo hawaruhusiwi kuuza, hawaruhusiwi kununua. Kwa hiyo ukiuziwa nyumba na mtoto mdogo, imekula kwako. Hizo pesa kama zitakuwa bado zipo, bahati yako utarudishiwa. Lakini mtoto akiwa ameshaziharibu hurudishiwa hata shilingi, kwa sababu umeingia biashara na mtu ambaye kisheria haruhusiwi kufanya biashara. Isipokuwa wanawachuoni wameruhusu vitu vidogo vidogo, mtoto anaweza akaruhusiwa kuuza na kununua. Kununua pipi basi mpaka aende mtu mzima. Pipi anaruhusiwa aenda kununua vile vitu vidogo vidogo, au unaenda mtoto anatumwa aenda kanunue robo ya sukari. Hivi wanawachuoni wameruhusu na wameviruhusu kwa sababu ya haja iliyopo, kwa sababu ingebanwa moja kwa moja maisha ya Waislamu yangekuwa na shida kubwa sana, kwa sababu hata ukitaka pipi lazima uende wewe dukani mwenyewe ukanunue mnunulie mtoto wako, wakati ungeweza tu kumpa pesa akaenda kununua. Lakini sio mikataba mikubwa. Jambo la tatu katika masharti, muuzaji wa bidhaa awe anaimiliki hiyo bidhaa au awe amepewa mamlaka na anayemiliki hiyo bidhaa. Ndio maana wanachuoni wanasema maliku lilmaqudi alayhi au man yaqumu maqamahu, muuzaji awe anaimiliki hiyo bidhaa anayoiuza au anasimama mahala pa anayemiliki, kwa maana amepewa ruhusa. Kuna biashara nyingi zinafanyika, watu wanafanya biashara ya vitu ambavyo si vyao wala hawajapewa ruhusa. Hii inaitwa bai'ul fuduli. Bai'ul fuduli ni mtu kuuza kitu kisichokuwa chake bila ruhusa ya mwenyewe. Wanasema biashara ya namna hii inasimama, inakuwa ni muallaq kwenye ridhaa ya mwenye bidhaa. Kwa mfano, wewe umesikia mtu fulani anauza nyumba yake, umesikia tu kwa watu. Kwa ujanja wako ukaenda ukatafuta yeye mtu anauza labda milioni 15, kwa ujanja wako ukaenda ukafanya maarifa ukapata mtu anaweza kuinunua milioni 20. Afu ukaiuza. Afu ukampeleka, bwana nimepata mtu amenunua kwa milioni 20, utanipa ngapi? Haja kutuma huyu mwenye mali, sheria inamwambia wewe hapa ndio hakimu. Ukitaka biashara utaipitisha, hutaki unasema mimi biashara hiyo sijui, pirudisha hela zako, mimi siuzi nyumba yangu. Au hata kama nauza sio kwako, sitaki. Hii inaitwa bai'ul fudhuli. Sasa hii ambayo ina mtu anajulikana ambaye tunaweza tukarudi kwake, lakini asili ya kuuza kitu ambacho wewe huna hairuhusiwi, isipokuwa vitu maalumu, miamala maalumu kwa masharti maalumu. Kwa mfano tumetaja hapa bai'u salam. Inawezekana bai'u salam bidhaa ambayo unaiuza wakati ule wewe huna, lakini kuna vigezo vya kisheria ambavyo vimewekwa, vikishakamilika hivyo biashara inaruhusiwa, na imeruhusiwa tokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au kuna bai'ul istisna ambayo ni faru, ni tawi la bai'u salam vile vile, asili yake imetoka kwenye bai'u salam.
Kwamba wewe huuzi vitu kwa maana ya vitu, wewe unatengeneza vitu. Mtu akaja anataka kiti, wewe kiti huna, wakati huyu mtu anakuja kutaka kiti. Bwana, mimi nataka viti vya meza ya chakula, utanifanyia kwa bei gani? Viti vya aina gani? Unataja sifa zako unazitaja, wanaandika bwana, kwa viti hivi ulivyovitaka hapa itabidi unipe milioni 2. Unahesabu milioni 2, unampa bwana, viti hana. Hii inaitwa bai'ul istisna, ina masharti yake na ni halali, na nafikiri ni katika biashara ambazo watu wa benki wanazifanya. Na nafikiri wenzangu watakuja kuzungumza watakuja kuyaeleza haya vizuri zaidi. Lakini hapa tunaeleza msingi kwamba huruhusiwi kuuza kitu usichokuwa nacho. Na katika mijadala mikubwa inayoendelea kati ya wanawachuoni wa Kiislamu na wataalamu wetu wa uchumi wa Kiislamu katika bidhaa zinazotolewa katika mabenki ni kulingana na hii misingi. Na ndio maana unasikia kwa lakini kile kitu kinachouzwa kina masharti nao vile vile. Nitataja haraka haraka. Sharti la kwanza, kiwe kitu chenyewe kina manufaa, manufaa yaliyo halali. Katika Uislamu hatununui kila kitu. Katika Uislamu hatuuzi kila kitu. Kitu unachokiuza au unachokinunua lazima kiwe kina manufaa, na manufaa yenyewe ni halali, tena uhalali wenyewe min ghairi haja, isiwe ni manufaa ya kidharura, manufaa ya kawaida. Kwa hiyo Muislamu asiuze vinyago. Kinyago kina manufaa gani? Umechukua mti umeuchonga chonga mtu kikashika bunduki, alafu umeweka sebuleni kwako, maana yake nini? Manufaa yake ni nini? Muislamu hairuhusiwi kununua vitu visivyokuwa na manufaa. Kwa hiyo kinachouzwa lazima kiwe kina manufaa, na manufaa yenyewe yawe ni halali. Tena uhalali wenyewe usiwe ni uhalali wa dharura. Tukizungumzia uhalali wa dharura hapa tunakuja kama swala la kununua mbwa. Mbwa ana manufaa. Manufaa yake sio halali moja kwa moja wakati wote, ni wakati wa haja. Mbwa ni bidhaa hapa, lakini bidhaa hii kwa mujibu wa Uislamu ni haramu kuuzwa, ni haramu Muislamu kununua mbwa. Kwa sababu gani? Manufaa yaliyopo kwa mbwa sio manufaa ya kawaida, ni manufaa ya kidharura. Muislamu haruhusiwi kuwa na mbwa ila awe anahitaji ulinzi katika mali zake, wanyama wake na vitu kama hivyo, au hata nyumbani kwake. Anahitaji mbwa kwa ajili ya kumsaidia kuchunga wanyama wake huko maporini. Hii ni haja. Anahitaji mbwa kwa ajili ya kwenda kuwinda. Anataka aende akawinde apate nyama. Sasa anahitaji mbwa. Haya mahitaji matatu ndiyo mahitaji ambayo Uislamu umeruhusu Muislamu kuwa na mbwa kwa mambo haya matatu. Kama haya huna, huruhusiwi kuwa na mbwa. Na kuna masharti mengine yaliyowekwa. Kwa hiyo bidhaa ambayo manufaa yake uhalali wake ni wa kidharura hairuhusiwi kuuzwa wala hairuhusiwi kununuliwa. Kwa hiyo Muislamu asinunue mbwa. Sasa Muislamu anataka mbwa wa kuchunga na hampati wa bure, anafanyaje? Anasema idha dhaqa al-amru ittasa wa idha ittasa dhaq. Uislamu una kanuni zake za kisheria. Wanasema jambo likibana Uislamu unatanua, na likishatanuka Uislamu unabana. Kwa maana kunapokuwa na haja Uislamu unafungua mlango wa dharura, mlango wa haja. Haja ikiondoka tu mlango ule unafungwa. Maadamu unahitaji mbwa na watu wote wenye mambwa kila mmoja kakataa kukupa mbwa bure, wewe hapo unaruhusiwa kununua. Mlango hapo unafunguka, lakini yule anayeuza kwa sababu hana dharura, yeye ndo atabeba jukumu. Lakini wewe una dharura, unahitaji na hakuna wa kukupa, wewe unaruhusiwa kununua. Hayo ilikuwa ni ya kuongezea tu, lakini msingi bidhaa inayouzwa au kununuliwa iwe na manufaa, manufaa yenyewe yawe ni halali na uhalali wenyewe usio uhalali wa kidharura.
Chochote ambacho kinaruhusiwa wakati wa dharura tu hakiruhusiwi kuuzwa wala kununuliwa. Lakini pia bidhaa yenyewe iwe kuna uwezo, kuna uwezekano wa kukabidhiwa. Bidhaa ambayo huwezi kuikabidhi huruhusiwi kuiuza, na wewe mnunuaji huruhusiwi kununua bidhaa ambayo anayekuuzia hana uwezo wa kukabidhi. Mtu gari yake imeibiwa, alafu anakwambia nakuuzia gari yangu, iko wapi? Imeibiwa jana usiku. Sasa atakukabidhi vipi? Wanawachuoni kwa wanatoa mifano zamani, wanasema kama kuuza samaki aliyoko kwenye maji. Wao wanasema samaki aliyoko kwenye maji. Angalia fatwa zinavyoweza kubadilika katika sheria. Hivi sasa hivi hakuna biashara mtu anaweza kuuzia samaki yuko kwenye maji na anaweza kukabidhi samaki kwenye maji, kwenye bwawa lake uani, ukimwambia yule atamtafuta mpaka atampata. Lakini mfano huu umetolewa katika vitabu enzi na enzi, kwa sababu huko nyuma walikuwa hawana hiki kitu. Ilikuwa samaki yuko mtoni, samaki yuko ziwani, samaki yuko baharini. Wewe unanuuzia samaki yuko baharini, utanikabidhi vipi? Wewe una uhakika gani kwamba ukifika utamkuta? Au ndege yuko kwenye mti, yuko angani huko, utanikabidhi vipi? Sasa tuje kwenye mifano yetu ya kileo. Kama huo mfano wa gari imeibiwa na vitu vingine ambavyo muuzaji hana uwezo wa kuvikabidhi, hairuhusiwi Muislamu kufanya biashara ya namna hiyo. Lakini pia katika vitu muhimu sana, kitu kinachouzwa kinatakiwa kijulikane, lakini pia na thamani pia ijulikane. Wewe unayetaka kununua kitu, lazima hicho kitu unachokununua ukijue. Kukijua ni ima kukijua kwa kukiona au kukijua kwa sifa zinazoweza kudhibiti hicho kitu unachokihitaji. Na ndio hapa panapatikana bai'u salam. Bai'u salam, wewe unanunua bidhaa ambayo haipo, utaletewa baada ya mwezi mmoja. Sasa wewe umeiona, umeijua? Nimeijua kwa sifa, kwa sababu wewe umetaja sifa unazozihitaji na muuzaji amekubali kuzitekeleza hizo sifa. Kwa hiyo bidhaa uliyoitaka hujaiona, lakini unaijua kwenye akili yako. Kwa hiyo lazima bidhaa unayoinunua uwe unaijua kwa kuiona au unaijua kwa sifa, lakini na thamani vile vile unatakiwa uijue. Kuna biashara nyingi zinafanyika katika mitaa yetu, zinafanyika kiundugu undugu, kiurafiki urafiki, kwa masikitiko makubwa kwamba ni biashara za haramu. Mtu ana kitu anauza, afa mwambie nipe tu chochote. Hakuna biashara kwenye Uislamu habari nipe chochote, hakuna. Lazima utaje, hata kama unamuuzia ni babako, mwambie nauza 200. Hakuna habari kwamba nipe tu unachotaka. Biashara gani? Na hapa pia ndipo panapoingia uharamu ambao unaulizwa mara kwa mara wa biashara ya madalali. Biashara ya madalali ni biashara halali kwa misingi yake, lakini kwa inavyofanyika inakuwa haramu. Mtu anaambiwa bana, niuzie hiyo nyumba, mimi nauza milioni 20. Wewe ukipata zaidi utajua mwenyewe utakachokipata ni cha kwako. Hakuna biashara namna katika Uislamu. Dalali anauza, dalali ni mfanyabiashara, anauza manfaa. Biashara kuna kuuza vitu na kuuza manfaa. Dalali anauza manfaa. Lazima wakati anauza aseme bei yake. Bana, mimi nataka nyumba ya kupanga. Dalali akwambia nyumba utapata, mimi nitakutafutia nyumba napata, naomba 50,000. Au vile wanavyosema kwamba utanipa asilimia kadhaa ya kodi au utanipa, wanasema utanipa mwezi mmoja. Angalau hiyo inajulikana. Lakini kumwambia mtu akuuzie kitu halafu yeye pesa yake au thamani ya kuuzia haijui, hii sio biashara. Tusifanye biashara za kirafiki. Kwenye Uislamu biashara ni mkataba. Na kumekuja aya ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, tekelezeni mikataba, sio jambo la mzaha. Hakuna habari nipe tu kiasi chochote. Kwa hiyo anayeuza ajue thamani atakayoipata, anayenunua ajue kitu anachokinunua ambacho atakipata. Hili ni sharti katika masharti ya biashara, na kuna tofauti tutataja huku chini Kuna wanasema wanachuoni kuna shurutul bai'i na ashurutu fil bai'i. Hizi tunazozitaja hapa ni shurutul bai'i. Tofauti yake tukisema shurutul bai'i ni masharti yaliyowekwa na sheria yenyewe. Kwa maana haya ni masharti ambayo yamo kwenye sheria kwa mujibu wa kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sio za kuzichezea kwamba unaweza tu ukaziruka ukazivuka ukafanya vitu vingine, hapana. Baada ya biashara kukamilika, watu wameuziana, huyu ameuza, huyu amenunua, huyu ametoa pesa, sigha imepatikana, bana bidhaa hiyo hapo shilingi milioni 1, bana milioni 1 hii hapa. Hapa biashara imekamilika. Hapa kuna athari, ile bidhaa imekuwa ya huyu, hii pesa imekuwa ya huyu. Lakini inawezekana ikawa mambo yamefanyika hivyo, lakini bidhaa bado iko dukani kwa muuzaji, au kama ni gari iko kwenye yadi bado ya muuzaji. Wewe ushakwenda benki, umeshalipa. Ukishalipa tu kwa mujibu wa sheria, ukishalipa tu bidhaa ile tayari ni ya kwako. Lakini sasa hujakabidhiwa. Hapa ndo wanachuoni wanatofautisha vitu viwili, kuna masala ya bai'i alafu kuna masalatul qabd, na kila moja ina athari yake katika biashara. Na hivi ndio vitu ambavyo vinahangaisha watu sana kwenye mabenki. Ukisikia mabishano katika vipengele vinaitwa mabishano kati ya wanachuoni na watu wa mabenki, ni vipengele hivi. Sasa kuna vipengele lazima vihakikishe kwamba vimepatikana kwenye biashara ya Kiislamu. Athari ya kununua, atharul bai', athari ya kununua, kuhama umiliki wa bidhaa na umiliki wa ile thamani kwenda kwa wale wahusika wa ile biashara. Basi kwamba sasa kitu hiki kimekuwa cha huyu, hiki kimekuwa cha huyu. Lakini swala la kukabidhiana hapa kuna athari nyingine. Athari ya kukabidhiana ni nini? Athari ya kukabidhiana ni yule aliyenunua kuweza na yeye sasa kutasarraf kile juu ya kile alichokinunua. Umenunua gari, umeshalipa pesa, gari imeshakuwa ya kwako, lakini hujapewa funguo, hujapewa kadi, bado gari iko kwenye yadi ya muuzaji. Wewe huna uwezo kisheria kuiuza ile gari, ni ya kwako, lakini huna ruhusa kisheria kuiuza wala kuikodisha wala kumpa mtu hiba wala kufanya chochote. Ni ya kwako tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujakabidhiwa. Na kuna maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya moja kwa moja kwamba msiuze bidhaa mlizozinunua mpaka mkabidhiwe. Sasa ukishakabidhiwa, kwa mfano kama ni gari, umepewa funguo, umepewa kadi yako, hapo umeshakabidhiwa. Sasa unaweza kuiuza. Na kukabidhi bidhaa uliouziwa inatofautiana kulingana na bidhaa yenyewe, kulingana na ada na desturi ya sehemu yenyewe. Kukabidhiwa sukari ni tofauti na kukabidhiwa nyumba. Ukienda dukani kununua kilo ya sukari, maana yake kukabidhiwa kupewa ukaitia mkononi, umesha kwenye mfuko unayo. Lakini nyumba huwezi kuitia mkononi. Nyumba ina ukabidhiji wake, gari ina ukabidhiji wake, kila moja kulingana na jinsi ilivyo. Kile kinachoitwa makabidhiano kwenye jamii yenu, hicho ndicho kinachotambuliwa na sheria na hicho ndicho kinachozingatiwa. Kama hicho hakijatokea, basi wewe huna nafasi ya kufanya jambo hilo. Kwa nini? Sheria nyingi katika Uislamu, katika miamala zimekuja kulinda mahusiano mema ya Waislamu kwa Waislamu na Waislamu kwa jamii nyingine, kwa sababu biashara tunafanya na watu wote. Wewe fikiria, umeuza gari milioni 25. Mtu ameenda kulipa benki, hujampa funguo, hujampa kadi, anakuja na mteja amemuuzia milioni 50. Wewe uliyeuza utakubali?
Utaweza kumwambia bwana, sasa ile gari sijui ilifanyaje, anaanza kukuzungusha. Hiki ndicho kinachoondolewa na Uislamu, kwa sababu hapa lazima ugomvi utatokea. Aliyenunua hawezi kukubali, sema mimi gari nishanunua na mimi nishauza. Yule ambaye ameuza mwanzo anaweza kusema mimi nimeghairi, mimi siuzi tena. Sasa usiuze. Ukishanunua usiuze mpaka ukabidhiwe. Ukishakabidhiwa ndio kuna hekima nyingi, lakini hiyo ni mojawapo. Ashurutu fil bai, masharti ndani ya biashara. Shurutul bai, na sasa shurutu fil bai. Kwa haraka haraka, shurutu fil bai ni yale masharti ya wafanyabiashara ambayo hayakuwekwa na sheria, masharti wanaowekeana wao wenyewe katika biashara yao. Hiki ni kipengele muhimu sana na ndicho kinachotawala biashara sasa hivi. Yaani unaweza ukashangaa wakati mwingine masharti yale yaliyowekwa na sheria mengine yamepigwa mateke, lakini sharti lililowekwa na mfanyabiashara huwezi kulipiga teke. Kwa sababu ili anunue anahitaji 1, 2, 3. Haya ni masharti aliyoweka yeye. Na wanasema kwamba shurutu fil bai'i ni yale masharti yanayowekwa na mfanyabiashara katika kitu ambacho yeye ana manufaa nacho au ana lengo na hilo sharti aliloliweka kwenye biashara mnayoifanya. Masharti haya kwa ujumla ni kwamba ni halali. Masharti wanayowekeana wafanyabiashara ni halali kwa kipengele tu kimoja, kichungu. Masharti haya yasigongane na misingi ya sheria ya Kiislamu. Kama kuna kipengele chochote cha sheria ya Kiislamu hakikubaliani na sharti aliloweka mfanyabiashara, basi hilo sharti litapigwa nje, halitazingatiwa. Kwa mfano, mtu anakuuzia gari afa akwambia lakini usimpakize mkeo. Hii ni sharti kweli? Bana, gari nakuuzia hiyo milioni 20 chukua, lakini tafadhali mkeo usimpakie. Hilo sio sharti. Hilo moja kwa moja lina na yako masharti mengi, lakini jumla tunasema kwa ujumla masharti ya wafanyabiashara wanaowekeana wenyewe kwa wenyewe ndani ya biashara yao yanakubalika kisheria endapo tu hayatagongana na misingi ya sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo wekeaneni masharti mnavyopenda yale ambayo yatachunga maslahi yenu katika biashara zenu, lakini chungeni misingi ya Uislamu katika masharti hayo mnayowekeana. Lakini kuna kitu hapa ambacho wanawachuoni wanakizungumza. Kuna vitu vingine si masharti yaliyowekwa na watu, yani yule mfanyabiashara au yule anayenunua kitu yeye hakuweka lile sharti, ni jambo tulipo kwenye jamii. Hili nalo linaingia katika masharti ya biashara. Kwa mfano, natoa mfano mmoja na utoa mara kwa mara, na mfano wa rahisi. Tunapokwenda kununua nyama sasa hivi kwenye mabucha, tunapokwenda kununua samaki kwa wale wafanyabiashara wa samaki, moja katika vitu ambavyo vimezoeleka sasa hivi katika jamii zetu zote, mikoa yote ukienda, lazima anayeuza samaki akishakuuzia, akishakupatana, ukishalipa anaanza kumchukua na kumsafisha na kumkatakata, alafu ndo anakupa. Si ndio? Wewe ulipokwenda kununua hukusema bana, mimi nanunua samaki sharti unikatie katie. Lakini ni kawaida, inajulikana, imezoeleka kwamba ukinunua nyama, muuza nyama bucha lazima akukatie katie. Hili linaingia katika masharti, anayeuza lazima akukatie katie, na asipokukatia sheria inakurudishia wewe hiari. Ukitaka endelea na biashara, ukitaka mwambie nirudishie hela zangu. Kwa sababu masharti yanayowekwa na sisi wenyewe wafanyabiashara, nafasi yake, namna yanavyofanya kazi ni ridhaa zenu nyinyi wenyewe. Mwenzako asipotekeleza sharti uliloliweka, haiambii kwamba hii biashara imeharibika. Utaambiwa wewe unasemaje? Sharti lako hakuliweka. Utakubali hivyo hivyo bila sharti lako, ama basi unavunja biashara? Baba, mimi navunja biashara. Yeye hana hiari, hawezi kusema baba mimi nishapokea hela. Kuna sharti ukulitekeleza, huyu ana haki ya kuivunja hiyo biashara. Na hapa ndio pale panapotajwa kipengele ambacho leo hiyo wanawachuoni wanatofautiana, sio biashara lakini mikataba na masharti. Haruhusiwi kuoa mke mwingine mpaka apate ridhaa ya hii sheria. Msiitumie vibaya kina mama.
Katika biashara kuna biashara za haramu. Tunaenda mwisho mwisho, kuna biashara za haramu. Hii ndio misingi sasa yenyewe. Katika Uislamu kuna biashara ambazo haziruhusiwi, zinaingia kwenye uharamu, na ndio hiki kitu kinachosababisha kupatikana kamati za mashehe kwenye mabenki, kulinda biashara zinazofanywa na mabenki zisiwe za haramu. Na biashara kuwa haramu kuna sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza ni dhulma. Biashara yoyote ambayo itaingia ndani yake dhulma, itakuwa biashara hiyo ni haramu. Na dhulma inapatikana kwa vipengele kadhaa, vipengele vingi tu, taje vichache. Dhulma ya kwanza inaweza kupatikana katika an-najash. An-najash ni mtu kumuongezea mwenzake thamani kwenye bidhaa anataka kuinunua wakati yeye hana haja ya kuinunua. Na si biashara ya mnada, ni biashara ya kawaida. Watu wawili wanauziana bana hii kitu katika ile bai'ul musawama tunasema, wanapatana. Wewe ukaenda ukamwambia mwenzako asema bana shilingi 200, akamwambia mimi nitakupa 400. Yaani wewe unampandishia ili umfanyie kile kitu ghali. Wewe hiyo biashara unaoifanya itakuwa ni haramu. Na hii uharamu huu unakuja hata kwenye mnada. Ikiwa ushiriki wako wa kwenye mnada, wewe huhitaji ile bidhaa, wewe uko pale tu, pengine umekubaliana na anayeuza ili uipandishe bidhaa yake iwe na thamani kubwa. Kila mtu akisema 200 ongeza 400, akienda 600, 800. Wewe huitaki bidhaa lakini unaipandisha tu. Hii biashara unaifanya wewe ni biashara ya haramu, kwa sababu kuna dhulma na unawadhulumu hawa wenzako wanaotaka kununua. Lakini kuna bai'u rajul ala bai akhihi, kuna kuingilia biashara ya ndugu yako. Hii inakuwa sio mnada, mwenzako ananunua au anauza, wewe ukamvurugia biashara. Kama unamvurugia muuzaji, unamwambia mnunuaji hicho anachokupa yeye kwa 400, mimi nitakupa kwa 200, achana na njoo kwangu. Kama unamvurugia mnunuaji, unamwambia muuzaji yeye amefika ngapi huyo? 800, mimi nitakupa 2000. Biashara wanafanya na wako katika hatua za makubaliano, lakini ile ndio wanaanza sasa mazungumzo, kila mmoja anaonyesha bidhaa yake, kila mmoja anaonyesha uhitaji wa bidhaa yake. Hii haiwi haramu. Lakini wakishaanza sasa, kila mmoja anamsogelea mwenzake, wanakaribia kuelewana, wewe ukaingia kati, hii inakuwa ni haramu. Na hapa ndipo Waislamu wanapochanganya hapa kwenye najash na bai'ul akhi ala bai' akhihi, wanachanganya na biashara ya mnada. Biashara ya mnada sio haramu, labda mtu awe ana lengo hilo, hana lengo la bidhaa ile, kiasili inakubalika kabisa, wala haina shida, ili mradi watu wote walioko pale kila mmoja anayehitaji ile bidhaa. Na tokea mwanzo bidhaa imeanza kwa mtindo huo wa mnada. Huyu akisema 200 anasema 400, huyu akisema 400, mpaka huyu atakayefikia anachukua. Hii ni biashara halali, isipokuwa yakiingia haya yaliyokatazwa ndio itakuwa haramu. Lakini pia biashara ambayo inaweza kuwa haramu ni biashara ambayo ndani yake kuna i'anatun ala al-ma'siyah. Huu ni mlango mpana sana ambao maswali hayaishi kwa Waislamu. Tukwambia sasa mimi nilipata tenda ya kwenda kufanyaje sijui kwenye baa, kwenda kufunga taa, sijui kuona, sijui mimi ni fundi wa TV, kuna nimepata tenda kwenda kutengeneza TV kwenye kitu gani sijui. Yeye anajua kabisa hicho kitu sio kitu kizuri kwenye Uislamu, lakini anajaribu kuuliza. Ikishakuwa biashara unayoifanya ndani ya biashara hiyo kuna kusaidia maasi, hiyo biashara ni haramu. Lazima Muislamu ujiepushe. Na ndio kina mama siku mwezi wa Ramadhani. Sasa baba, mimi sina hata kitu cha kutegemea kwenye maisha yangu, watoto wangu mimi ndio nategemea hiyo mama ntilie, na nisipouza asubuhi unamuuzia nani? Mimi naweka tu barabarani. Hiyo ni i'anatu ala almaasiya. Kwa hiyo hii haina haja ya kuuliza, ni wewe mwenyewe tu jiangalie, biashara yangu hii inawasaidia watu ambao wanamwasi Mwenyezi Mungu, ambao unawajua na unajua. Kwa sababu hapa kuna kuja tatizo na unaweza ukauza bidhaa ambayo yoyote anaweza akaitumia kwa chochote anachokitaka, na uwezi kujua kwamba huyu anaenda kuitumia kwenye nini. Hii haina shida, wewe unamuuzia kila anayekuja.
Lakini kukiwa tayari kuna mazingira ya wewe kujua kwamba huyu anayenunua anaenda kufanya nini na anachoenda kukifanya ni cha haramu, uruhusiwi kumuuzia. Biashara itakuwa haramu. Una mahindi yako, umekuja kiwanda cha pombe, wanakuambia bwana tunataka mahindi haya. Kiwanda cha pombe kabisa, una hata mkataba umeandikwa yeye jina yeye kiwanda hiyo, unajua kabisa kwamba mahindi yanaenda wapi. Lakini umeingiza mahindi yako sokoni, kila mmoja ananunua. Hata kama kwenda kutengeneza pombe, hata kwenda atajua mwenyewe, kwa sababu wewe huhusiki na hilo wala hakuna ulichokijua. Sababu ya pili ya biashara kuwa haramu ni kuwepo na gharar. Hiki kipengele pia kitazungumzwa na wenzangu sana, lakini mimi nazungumzia ile misingi. Gharar ni biashara ambayo wanasema ni majhulul aqiba, biashara ambayo katika asili ya mkataba wake haijulikani mwisho wake utakuwaje. Kwamba unaingia biashara, biashara hii unaingia unaweza ukala au ukaliwa. Na hii inaingia vitu vingi, ndio haya makamari kamari yote yanaingia katika kipengele hiki. Hata bima zinaingia kwenye kipengele hiki. Sababu wewe unapolipia bima ya gari yako kwa kwamba ukipata tatizo utakwenda kufidiwa, wewe hujui utapata lini tatizo na je utapata. Kuna watu wengine wanaendesha gari zao mpaka zinakufa, hajapata tatizo hata siku moja, na analipa bima kila mwaka. Kwa hiyo huyu analipa, lakini hajui kwamba atakula, kwa maana atakuja kufidiwa ama ndio imekwenda na maji. Hii biashara ina gharar, na biashara ambayo ina gharar asili yake itakuwa ni haramu, isipokuwa inaweza ikahalalishwa pale panapokuwa na haja. Biashara yoyote ambayo imeharamishwa kwa sababu ya gharar inaweza ikahalalishwa wakati wa haja. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihalalisha bai'u salam, kwa sababu ukiangalia misingi ya biashara katika Uislamu, bai'u salam haifai, kwa sababu ni bai'u ma laisa indak, lakini kwa sababu ya haja na dharura ikaruhusiwa. Na ndio maana pia wanawachuoni wetu Tanzania hapo waliruhusu bima ya afya. Wakati ule hapakuwa na makampuni ya bima za Kiislamu, wakasema Waislamu wanaruhusiwa kutumia bima ya afya. Hizi nyingine za magari na viwanda na nini, hizi Waislamu wanafanya kwa ulazima uliopo wa mamlaka, hatuna hiari na hatupati madhambi kwa sababu hiyo, kwa sababu tunalazimika. Lakini ile ambayo hulazimiki huruhusiwi ila kunapokuwa na haja au dharura. Kwa hiyo bima ikaruhusiwa, bima ya afya ikaruhusiwa kwa sababu ya haja. Lakini haja ile ikiondoka na uharamu unarudi. Idha dhaqa al-amru ittasa wa idha ittasa dhaq. Tumerudi kwenye ile kaida. Kulipokuwa kumebana, hakuna makampuni ya bima za Kiislamu na sisi tunahitaji bima ya afya, mashehe wakaangalia misingi ya Uislamu wakasema bwana gharar, kwa sababu bima uharamu wake uko kwenye gharar. Kuna bima moja tu ndio ambayo imeingia na riba, ambayo ni bima ya maisha. Lakini bima nyingine zote hizi zilizobaki uharamu wake umekuja kwenye gharar. Kwa hiyo panapokuwa na haja, mashehe wakiridhika kwamba hapa haja ipo, wanaruhusu kama alivyoruhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo bima ya afya ikaruhusiwa kwa kipengele hicho, kwa sababu kulikuwa kumebana, hatuna makampuni. Je, yakipatikana? Maana sasa hakuna kubana tena, ni jambo limetanuka, sheria sasa inarudi inabana, inarudi kwenye wasili wake. Kwa Waislamu lazima hili jambo tuliangalie kwamba tuliruhusiwa kutumia mabenki, kutumia huduma za benki zenye riba wakati hatuna benki za Kiislamu. Sasa je, benki za Kiislamu zipo? Ile dharura iliyoturuhusu bado ipo? Hiyo utajiuliza wewe. Vinginevyo iwe huduma unayoihitaji benki za Kiislamu hawana uwezo wa kukupa. Hapa ni mlango umebana, sheria inatanua tena bana, hapa unaruhusiwa kufanya katika sehemu ambayo utapata huduma hiyo ambayo ikiwa ni ya dharura. Hilo ni jambo la pili la gharar. Jambo la tatu ni riba. Katika vitu vinavyofanya biashara kuwa haramu ni kuwepo na riba, na Dr. Tego atakuja kulielezea hili. Riba nayo hii kuna ufahamu vile vile ambao si sahihi. Kuna watu wanasema kwamba ziada yoyote ile Inayopatikana ni riba. Lakini kisheria riba ni ziada au kuchelewesha katika bidhaa maalum. Katika bidhaa riba haingii kila sehemu. Tunaambiwa kwamba ukiuza maharage kwa maharage kilo 2 kwa kilo 1 ni haramu kwa sababu ni riba, si ndio? Je, ukiuza gari moja kwa magari matatu nao ni riba pia? Hii bidhaa haiingii kwenye riba. Kwa hiyo riba iko kwenye bidhaa maalum. Sheikh Tego atakuja kuzungumza hapa. Lakini hiyo ndio maana ya riba, ni ziada au kuchelewesha katika bidhaa maalum. Ndio kuna watu wanauliza sasa, shekhe, mimi nimenunua kitu kwa shilingi 100, nimeuza kwa 400. Inafaa ama haifai? Watu kwamba hiyo riba hiyo, wewe utapataje faida mara tatu? Jamani, hii biashara ni biashara, sio riba. Faida kwenye biashara hata ingekuwa mara 200. Almuhimu hukudanganya, hukufanya gheshi, hukufanya nini, hiyo ni biashara, makubaliano, mtu ameridhika, hiyo ni biashara, inaingia kwenye uhalali na vigezo inshallah vitakuja kuzungumziwa. Jambo la mwisho kabisa, karibu, muda umekwisha. Jambo la mwisho kabisa nilizungumze kwa haraka haraka, ambayo ni msingi muhimu sana ambao unatusumbua sana. Watasaidia wataalamu wetu hapa, ni katika lugha ya kisheria kuna hizi akaunti zinagawanyika. Kuna akaunti moja inaitwa alhisabul jari au alhisab bitalab. Akaunti hizi za kawaida hizi za kuhifadhi hela na kunini, wanaita nini? Savings, sio? Hapa kuna jambo muhimu sana la kuliangalia katika kuangalia uhalali na uharamu wa shughuli zinazofanyika katika mabenki. Kuna watu wengi wanatoa hoja, mtu anakuambia kwamba inakuwaje sisi mtuambie kwamba pesa tunazowekewa na mabenki zinakuwa haramu wakati mabenki wanachukua pesa zetu wanaenda kuzitumia. Kama wanatumia wanapata faida, kwa nini sisi tusipate? Na hiki ndicho ambacho kitakuja kuelezwa, tofauti ya faida na riba tutakuja kuelezwa hapa na Dr. Tego insha Allah. Lakini kwa ufupi ni kwamba wanawachuoni wa Kiislamu kitu hawakiangalii kwa majina, wanaangalia kitu kwa maana zake na makusudio yake. Hizi akaunti hizi tunazozungumza, ukiziangalia kwa misingi ya kisheria, huku ni kukopeshana. Mtu anapofungua akaunti benki hii ya kuhifadhi ya kawaida hii, huyu mtu anaitwa kwamba ameikopesha benki. Kuna hoja, itakuwaje benki na mapesa mengi mimi nikopeshe mimi maskini? Kukopesha hakuna maskini wala tajiri, yote anaweza kumkopesha mwingine. Lakini sheria inaangalia muamala unavyokwenda. Muamala wa akaunti hii ukoje? Wewe unaweka pesa yako benki kwa sharti kwamba taimu yote ukihitaji upewe, kwa sharti kwamba pesa yako ikipotea benki ikiungua au ikifanyaje pesa yako urudishiwe. Na benki naye wakati ule wewe unasaini kwenye yale makaratasi, na hapa ndio kwenye ugomvi wangu mimi na watu na kina Sheikh Murwa. Unaposaini yale makaratasi, benki wanakuambia kwamba hii pesa unaiweka wataitumia na watakurudishia utakapotaka, watakurudishia badala yake, sio watakurudishia pesa yako uliyoipeleka. Maelezo yote haya ndiyo hakika ya mkopo, kwa sababu ingekuwa ni amana au wadia kama inavyoitwa. Wadia ni amana, unapeleka kitu chako kwa mtu akuhifadhie. Mmoja katika sheria za wadia, anayehifadhi wadia, anayehifadhi amana za watu haruhusiwi kuzitumia, na anavyozipokea anatakiwa kuzirudisha kama zilivyo alivyozipokea. Lakini pia katika sheria, amana hii ikipotea au ikiharibika, aliyehifadhi amana halipishwi. Wewe unapoweka hela zako benki, zikipotea unawalipisha watu wa benki, na watu wa benki wako tayari kulipa.
Sasa hapa ndipo panapopatikana tofauti ya wadia na mkopo. Wewe pesa yako unaikopesha benki. Kama unaikopesha benki, benki wana ruhusa ya kisheria kuzitumia pesa ulizoziweka, na hata faida unayoipata kutoka katika hiyo pesa ni ya kwao, kwa sababu wewe umewakopesha. Wewe pesa yako ni ile ile uliyoiweka. Wewe utapata thawabu kwa sababu umewakopesha. Kama umekopesha watu wazuri wanaofanya vitu vizuri vya kupata thawabu. Kama umewakopesha watu wabaya wanaofanya vitu vibaya vya kupata dhambi, na wewe utapata dhambi, kwa sababu utakuwa umewakopesha, kwa sababu tunaingia kwenye ile umewasaidia watu kwenda kufanya maasi. Hiki kipengele muhimu sana. Unapofungua account benki na benki yenyewe inafanya miamala ya riba piwa kabisa, na ukenda ukaweka ukahifadhi pesa zako, maana yake umewakopesha wakatoe riba, wewe utapata dhambi, wao nao watakuwa na yao, lakini huna haki wewe ya kudai faida kwa sababu umekopesha. Haraka haraka tuzitaje hizi tofauti za mkopo na amana. Mkopo utadhaminiwa na aliyekopeshwa, kwa maana ataulipa kwa hali yoyote itakayotokea. Akipoteza kwa bahati mbaya, kwa makusudi, atalipa tu. Amana hatolipa mtu aliyehifadhi amana, labda akiwa hakufanya makusudi. Akiwa amefanya makusudi ndio atalipa. Lakini kama hakufanya makusudi hatolipa. Umemwekea mtu pesa zako, bwana nihifadhie pesa zangu, nitakuja kuzichukua mwezi ujao. Yule mtu akazichukua pesa zako akaziweka kabati za kwake, kafungia chumbani, zikipotea pale huyu atalipa. Kwa sababu gani? Huyu kafanya uzembe, hakuhifadhi ile pesa yako pale anapohifadhi za kwake. Hii ni makusudi. Lakini kama kahifadhi kama anavyohifadhi pesa zake au kama zinavyotakiwa kuhifadhiwa pesa, alafu zikapotea, huyu halipi, kwa sababu huyu ni mwaminifu, na tukimlipisha hakutopatikana waaminifu wa kushika amana za watu. Lakini katika mkopo aliyekopeshwa anaruhusiwa kuutumia, lakini amana aliyepewa haruhusiwi kuitumia. Katika mkopo ni wajibu kurudisha badala ya kile kilichowekwa, lakini kwenye amana unarudisha kile kile ulichopewa. Mtu amekuletea pesa zako milioni 1 shilingi 50 50 au 100 100, umrudishie vile vile. So bwana, nilizichange kuna 10,000 10,000. Na sisi tunawekewa amana, yani ile unawekewa tu pale pale, baba tuomba hela ya kwenda kununua nyama, ile ile uliopewa unasema nendeni mkanunue nyama, alafu unaenda kutoa 10,000 chumbani kwako unakuja kurudisha pale. Hairuhusiwi. 10,000 uliopewa kama ni amana, ile ile vile vile ilivyo iweke, uimrudishie mwenyewe kama ilivyo. Ndivyo amana inavyotakiwa. Lakini kama utaitumia ile, tayari ushakuwa mkopo, na kama utakuwa umekuwa mkopo, utairudisha hata kama imepotea kwa bahati mbaya. Hii ni baadhi, ndugu zangu, ni baadhi ya misingi ambayo nimeona niitaje hapa kwa ajili ya kuandaa mada ambazo zitakuja kutolewa, ambazo sasa zitagusa moja kwa moja miamala inavyofanyika ndani ya benki. Naomba mnisamehe kwa kuchukua muda mrefu. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.